Una address mwanamke mwenye anajua anaishi na very cheap life yenye anaweza afford. Na wewe unalipiwa rent. Collo, unalipiwa rent, unapewa chakula and you are talking about me. Alafu kuna huyu pia anashinda kila siku akitusi watoto wangu. Huyu mwanamke mwenye kuma iko na kitunguu akitombwa mimba inaenda nje ya mfuko. Pia anapandisha watu wa guest talking about me. Huyu mwanamke mjinga mwenye hawezi enda kazi. Akiona kila mwanamke anaongea na Janabi, huyu anataka bwana. Si leo landlord ameenda kumtembelea. Landlord amepiga picha na Janabi. Ashaandikia Janabi message, usirudi kwa hii nyumba. Hata kumbe huyo landlord ulipiga naye picha ukamshika mapaja. Wewe landlord, kama ulienda kwa Cindy, ujue hiyo ndoa inaenda kuharibika. Cindy anafukuza Janabi juu yako leo. Nimekutobolea siri. Ndio kwa maana nilikuwa na Janabi hadi saa 9. Saa 9 tukiwa na Janabi saa 9. Si Cindy alikuwa amefurusa Janabi juu landlord alienda huko akapiga picha na Janabi. Cindy akaandikia Janabi message, ukirudi kwa hii nyumba, kumbe unataka kutomba hadi landlady. Na landlady amepelekea Cindy shopping. Mwanamke mjinga, hajui hata kukeep watu wazuri kwa maisha yake. Unani address. Kila mtu anaambianga tu unataka kutomba Janabi. Mtu broke huyo ni wako peke yako, ndio kwa maana anakupea mimba inaenda nje ya mfuko. Nani hata anaweza taka Janabi? Mara Emi America, si Emi alimwacha. Akiona Emi na Janabi hata kidogo kwa guest. Janabi, unataka kutomba Emi. Sivyo ndiye aliharibu pia relationship yake na Emi America. Suspecting people in your life. Talking about Nyakwar kila siku. Mwanamke anakaa Probox, 25 years old na unatoshana na mama yangu huko ushago. Mimi hata wewe mwenyewe nikitoka na wewe tunatembea mimi na wewe wawili. Mwanaume atachukua mimi aenda nitombe wewe ubaki. Mtu hawezi atafanya comedy ya kitu fulani hata ulipwe 10 bob. Kila kitu TikTok. Ananitusi hadi anaishiwa power. Hata vile mnaona natusi hivi. Hey, sasa muniweke ya fruit. Motherfucker.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Ako na hao watoto. Na mwanamke amejipanga. Unani address mtu umetupa bibi na mtoto. Unatoka about Nyakwar. Mtu anapiga comedy moja, anaweza akalisha watoto wake wakule. Mwanamke anaamka asubuhi anatafuta pesa. Mnani address eti mnataja watoto wangu, mwenye alinioa, niko na gari mjinga. Sikukuja TikTok for show off. Mnaweza ona ninaendesha hiyo gari inanuka mavi. You people don't know my plans. Na kuna mtu atawahi jua maisha yangu. Mtakanga tu hapo mkijua ameolewa, ameficha bwana, anatombwa, sijui ako na nini. Hakuna mtu atawahi nijua. Kama nilileta Pondi na Bravin in a public domain, muzoea wawili. Interview zote naendanga za TV nasemanga ni saba. So no matter niko na watoto wakubwa, no matter niko na wadogo, hamunilelei watoi wangu. Hakuna mtu ananilelea watoto wangu au famous TikTokers. At least mimi sijakimbia watoto wangu. Sikuchukua watoto wangu niwafurushe nje na baba yao. Nimeenda watoto wangu nikiwalea. Wamefukuza bibi. Mtoto hajajai ni shule. Una address mimi Nyakwar. Juu umetandika kitanda ni white. Una karango meno umevaa bro. Talking about my name. Ati kenye unaweza ongelea kuni address ameolewa, ameficha bwana. TikTok imezoea na kitu moja. Leo tusi Nyakwar na ingine. Kumaanisha sikuangi malaya. Juu jina bo najua. Si leo mchange topic mseme anatambwa na mtu mwingine. Kumaanisha sikuangi malaya. Collo atataja tu Boni, watoto wa Nyakwar ni 20. Boni ametoka na Boni na watoto wa Nyakwar. I'm above you, motherfucker. Una address mwanamke mwenye anajua anaishi na very cheap life yenye anaweza afford. Na wewe unalipiwa rent. Collo, unalipiwa rent, unapewa chakula and you are talking about me. Alafu kuna huyu pia anashinda kila siku akitusi watoto wangu. Huyu mwanamke mwenye kuma iko na kitunguu akitombwa mimba inaenda nje ya mfuko. Pia anapandisha watu wa guest talking about me. Huyu mwanamke mjinga mwenye hawezi enda kazi.
Akiona kila mwanamke anaongea na Janabi, huyu anataka bwana. Si leo landlord ameenda kumtembelea. Landlord amepiga picha na Janabi. Ashaandikia Janabi message, usirudi kwa hii nyumba. Hata kumbe huyo landlord ulipiga naye picha ukamshika mapaja. Wewe landlord, kama ulienda kwa Cindy, ujue hiyo ndoa inaenda kuharibika. Cindy anafukuza Janabi juu yako leo. Nimekutobolea siri. Ndio kwa maana nilikuwa na Janabi hadi saa 9. Saa 9 tukiwa na Janabi saa 9. Si Cindy alikuwa amefurusa Janabi juu landlord alienda huko akapiga picha na Janabi. Cindy akaandikia Janabi message. Ukirudi kwa hii nyumba, kumbe unataka kutomba hadi landlady. Na landlady amepelekea Cindy shopping. Mwanamke mjinga, hajui hata kukeep watu wazuri kwa maisha yake. Unani address. Kila mtu anaambianga tu unataka kutomba Janabi. Mtu broke huyo ni wako peke yako, ndio kwa maana anakupea mimba inaenda nje ya mfuko. Nani hata anaweza taka Janabi? Mara Emi America, si Emi alimwacha. Akiona Emi na Janabi hata kidogo kwa gas. Janabi, unataka kutomba Emi. Sivyo ndiye aliharibu pia relationship yake na Emi America. Suspecting people in your life. Talking about Nyakwar kila siku. Mwanamke anakaa Probox, 25 years old na unatoshana na mama yangu huko Usago. Mimi hata wewe mwenyewe nikitoka na wewe tunatembea mimi na wewe wawili. Mwanaume atachukua mimi aenda nitombe wewe ubaki. Mtu hawezi atafanya comedy ya kitu fulani hata ulipwa 10 bob. Kila kitu TikTok. Ananitusi hadi anaishiwa power. Hey, hata vile mnaona natusi hivi. Hey, sasa muniweke ya fruit. Motherfucker. Unatusi Nyakwar hadi unachoka. Unaanza kuweka namba. Ya fruit. Mtu ako round hadi hana shingo. Kazi ni kukula tu mboro na kuzaa watoto 100. Ameshinda kitusi watu venye wamezaa vilemba na viwete. Unafikiria utawahi shika mimba wewe? Watoto wa watu wenye uleta mavileme. Wewe usicheke hapa wewe sis. Sis, unajua unacheka nini? Ulikuwa ukipiga picha wewe. Sasa wacha ni kwa address ukijua niko na msene. Wewe ndio ulipiga picha ya landlord na Janabi wewe. Ndio wewe, si ndio? Ndio ulipiga picha. So hiyo picha jua imeleta shida. Nimesoma hadi message. Janabi saa 9 nilikuwa na Janabi. Si nimepost hadi ku TikTok hapo tulikuwa na Janabi saa 9. Si unaona unacheka. Hiyo picha ni ulipiga. Imesemekana landlord anataka kukula Janabi. So, hawa watu watatu wenye wameni address ni nyinyi na wajibu. Mara ya kwanza ni huyu tu, angalau nyako na shavu kama ya paka. Kama Nyakwar ameolewa ama hajaolewa, mboro yako ni ndogo hata hizi ja kuma yangu. Wewe hata ningekupea kuma nikoe tu kutwiku, itaruka iniwache. So tuangala no matter nimeficha mwanaume sijaficha, it's my life. Ya pili, wewe ulioa lini? Si ni mtoto alikuaibisha ukiwa kwa podium. Ukificha wako kama paka. Huyo bibi yako mwenye macho inaanza kwa kichwa. Ulionyesha nani bibi yako? So Nyakwar, nataka kujua mwenye anatamba Nyakwar anakaa aje. Utangoja sana. Na address mali safi nitawakanyaga one by one. Tuangala na kurudilia. Ulisema Nyakwar anaendesha gari chafu. Gari imeoza. Proud of myself. If a woman like me can drive my own car yenye haina hata loan. Kumbe Nyakwar ako kiwango nyingine. Tuangala, umesema kwa Boscan naendesha gari imeoza, niko na bwana nimeruka. Nifanye kazi na bidii. Nilipie watoto wangu fees, ninunulie watoto wangu manguo, alafu nikuje niseme nimeolewa. Mwenye ameolewa anafanyiwa everything na the man. Kama uko na bwana, bwana anafaa jua watoto wamekula. Kama uko na bwana, inafaa bwana take responsibility. Mimi nafanya kila kitu, alafu niwaambie niko na bwana, atoke wapi? Atoke wapi? Vile nang'ang'ana na watoto wangu namna hii, atoke wapi? Na si eti sikuwahi kuwa nayo, nilikuwa nayo. Nawapeanga story hapa kila siku. Hadi kuna siku nikwambia nilipata message dem ameandika, ulinidinya fiti. Nikakamata huyo mtu nikafyeka, nikafyeka. Story zangu nawapeanga hapa, kwani mnafikirianga sikuwahi jaribu ndoa? Kwa sasa mjui life yangu kama niko na huyo mtu ama tuliwachana. Hamtawahi jua. Tuangala, gari yangu ni chafu na mara nyingine umesema kiti yako hii ya saloon ni baa yangu mzima. Do you know I'm a pombe seller. Pombe yangu inasonga day by day. Wewe una advertise kiti yako ni baa mzima ya Nyakwar. Kenya watu wamekalia chini na Nyakwar anauza hiyo konyagi yake, mlevi atapita, siwezi kosa 100.
Pombe wewe motherfucker. In the name uko na game, umeenda ku apologize kwa Boscan. Ndio uone kama watu watakuja game yako. Wewe umewahi hata kipofu mgani kwa platform yako? Platform yako imewahi saidia nani mali safi? Kazi ni teka teka teka. Ndio kwa maana umenona nyuma. Anatoka about relationship ya Nyakwar, ameficha mtu chini ya kitanda, ameficha mtu. Wewe wakati ulioa, si mtoto ndiye alifanya ukakubali uko na mtu? Mali safi, nikuwe niko na mtu nimeoa ama nimeolewa. Uwe bibi yako macho iko kwa kisogo. Hujawahi onyesha mtu, leave my life alone. Twende kwa bibi ya Janabi. Look for something to do in life. Usini address comedian woman. Mimi mnaniona asubuhi ninaweza advertise kikombe. Mwenye kikombe aniambie umefanya advertise poa. Pesa check on your WhatsApp. Saa hizo hata siko live TikTok. Wewe bila live TikTok unalala njaa. And you are talking about my name. Mimi saa hiyo ninafanya advert. Siko live hivi. Napiga advert, mwenye shop ananilipa naenda zangu. Nyakwar anajituma, nina kadi wazimu katikati ya town to make my life better. Not to come in a TikTok to beg for even a school fees. Kenya naweza nitusi nayo watoto wangu, mama yangu, sijui bwana, sijui Boni, Boni kutoka Januari umetaja huu Boni hadi akili itaruka. Hadi kuna siku ulisema Boni anakutafuta kutombe. Nyakwar ni mtu anajituma. Nyakwar ni mtu ako na content yake. Nyakwar ni mtu hata katikati ya town I can make people happy. Advert yenye nafanya katikati ya town si ndio huwezi fanya. We ni malaya. Chukua TV weka kwa kuma. Chukua remote jidigidigi nayo. Chukua Christmas tree shindilia kwa kuma. Leave my life alone. I'm not even in your class. Watu wanasema umenishinda na class. Class gani? Being a mia in Kayole haimaanishi umenishinda na class. Hati pia mali safi na hiyo kitu yake fupi, akikufia kwa yetu kutwiku, inaruka inaacha ngoda. Pia anasema huyu amekushinda na maisha. Maisha gani? Maisha gani Nyakwar yenye hata nikifunga TikTok, mimi nitafanya comedy na chicha na nilipwe nikule. Maisha gani mnaniambianga nimeshindwa nazo? Collins naye umesimamisha makende hadi ukafukuza bibi na mtoto. Kazi ni kutaja bwana yangu, watoto wangu. Ni chambe bila kutaja watoto wangu na mwenye alikuwa bwana yangu huyo. Ni chambe hata kama nimemficha, bora hujui sura yake. Na hutawahi ona mwanaume yote hapa amejitokeza. Mimi ni bwana ya Nyakwar, nalala na Nyakwar. My mtu yote ni, kama nimezaa naye watoto, ako na private na ananiheshimu namba ngapi? Wewe endelea kubweka, ameolewa, ameficha bwana. Kumaanisha ameficha bwana na huyo bwana nimeficha. Maybe watoto wake wanampenda, wacha nimfiche. Wewe ulifukuza wako juu ya kusimamisha mboro. Collins ni mtu wa kuniaddress huyu motherfucker. Ako kwa TikTok kukula njugu. Enda ufungue live tena utaje Boni na watoto wangu. Nikuwe na saba unilelei. Wewe uko na moja na ulifukuza mtoto imekushinda kulea Collins. Unaniambia nini wewe? No matter niko na Aris, niko na Otieno, ni watoto wangu saba. Mjue wenye mnaona kwa live, mnajua Pondi, mnajua Bravin. Kila mtu na private life yake. Kolo, enda chukua huyo mtoto wako mmoja mwenye anasumbuka, ukalee, ndo kuja uniitishe, uniongeleshe mimi. Collins ni mtu wa kuniaddress. Asipotaja jina ya biashara yangu, asipotaja jina ya bwana, asipotaja jina ya watoto wangu, hauna content. Kazi ni kusimamisha makei, kufurahisha wamalaya nayo. Una kazi. Unaniambia nini wewe? Juu ya kuta, mwanaume mzima ana swing kwa nyumba na abroad. Na unachukua hadi mwiko ni kama umeweka siticons, unatandika nayo kitanda mbele ya watu. Na ameoa bibi mzuri ako na discipline, aka siku wa mama. Mbele ya watu mwanaume mzima anaongea kama parrot. Amechukua hadi mwiko, anafinya nao kitanda, unafikiria huyu ako na kuma ama? Unafikiria watu wanapendanga vitu zenye wewe ufanya? Enda chukua bibi na mtoto lee. Wacha kuniambia niko na watoto saba. Hawa watoto wangu saba ni sida watoroka, niko na wao. Ati mumejishika, mumejishika Umejishika watu watatu eti mnachamba Nyakwar. Mali safi, kichwa mungulu hata jui kuimba abakada, kichwa mungulu. Namba 2 ni Collo. Namba 3 ni Cindy. Huyu mwenye anashika mimba juu ya kuita watoto wa watu vilemba. Mungu anakuchapa ndio unazaa madami. Wakati ulikuwa unatusi watoto wa watu ni vilema, au kujua utazaa dami. Mungu anakupatia dami kwa nini? Juu unatusi watoto wa watu vilema. Hata umetusi Apondi juzi. Mimi sitawahi tusi mtoto wako yoyote. Ni wewe nina deal na wewe personally. Cindy ananitaja mimi Nyakwar Janeko na anazaa dami. Ati Nyakwar kumbe ako na mtoto ameficha. Ulikuwa unataka nikuletee huyu mtoto akutambe. So nilete watoto wangu one by one ni wa introduce kwa social media kutoka number 1 hadi 8. Venye hutaki kuona watoto vijana ndio watombe tombe ama mwanamke hadi kazi ya uka alisema ukacharaza hadi ya uka au kalipatia hadi half a million. Ulienda hapo aje? Umetusi ulienda hapo umetusi au uka. Jua uka nakwambia ujitume. Hati Anabenta anaishi kwa nyumba ya 100K. Do you know Anabenta ako na biashara? Unajuanga hivyo, unafikiri nani kama wewe? Umelalia masikio. Unaonanga anata kiombaomba, hawezi lia kama wewe. Anata akishika mimba, anashika mimba na tajiri. Unajiweka na Anabenta mwanamke ako na akili, akishika mimba, anashika mimba na tajiri. We Mungu anakuchapa, unapewa mimba, kinemba imechoka hadi inatoa unyevunyevu hadi mtoto anakaa damu, inabidi iende mwanaume anafyeka ni mayai inaenda opposite juu ya kutusi watoto wa watu. Una expect pia wewe Mungu akubariki na mtoto? Mara anataja Pondi, mara anatusi mama yangu. Hizo ndo naweza. Mwanamke anakaa Probox 25 years ndio unakaa mama yangu huko village. Kuja mimi na wewe in person. TikTokers wasimame. Mimi na wewe tumedress well. Tuone nani anaweza chaguliwa, wewe ubaki. Mtu mchafu hata uogangi. Vile alifanyia operation amemwagika kwa kiti, unafikiria ni mchangarao yenye imejazwa ndani ya nyumba. Enda tena tusi watoto wangu, tusi bwana nimeweka, tusi hiyo. Mimi hakuna kenye unanijua. Ulipiga ndawa ya picha, ndawa zangu picha hadi kumwaga simwagangi msuri, mganga wewe. Akakuja kwa nyumba yangu akaniibia suruali yangu ya black. Hadi hiyo suruali hata sijui panya ninalalia mko uganga mahali ulipeleka. Klitori yangu hata siku hizi ya musi kama kitambo. Baada ananiadress usindi mganga. Maana ulitufuata huko kwa mali. Tulienda kwa mali uone kama uta nini? Utaomoka. Alikuja kwangu akaiba hadi suruali yangu ya black. Mimi siamusangi mzuri. Akifungua live ataongea about my mom. Hadi comment section anakuambia leave mothers alone. Toa watoto kwa hii. Mbona mimi sasa nakutusi bila mtoto wako? Na deal na wewe. Dunia mahali niko hizi ni leo kutusi mama yako. Siwezi tusi watoto wako. Ni wewe na kutusi wewe motherfucker. Enda da kazi. Mtu amelala na Probox. 25 years old and hata comment section anaandikanga this lady is 25 years old. Dakoti yeyote. Mtu anakula ni kama naama anaenda Uganda. Talking about Nyakwar mwenye anajituma. Nimetoka kwangu nimerudi asubuhi. Nimetoka kwangu asubuhi, sasa ndio nimeingia hapa. Nimetoka kazi. Unapata huyu mwanamke mwenye amelala kwa kiti eti alizaa dami anani address. Umepanua kuma hadi makende, makende imekataa kukupea mimba. Mimi mwenye atataja Boni, Boni, Boni. Unajuanga mimi si malaya. Unanga mtu mwingine unaweza nitajie eti analala na mimi? Unanga isipokuwa uboni wewe na Collo, baba ya watoto wake, aliruka baba ya watoto wake. Ushaiona mwanamke mwenye anaruka baba mwenye ako responsibility kwa watoto wake? Ushaiona? Comment section. Unaweza ruka mwanaume mwenye ana take responsibility ya watoi wako na kila kitu, unaweza wamuruka? Mimi nang'ang'ana na kuwa mwenda wazimu kwa town. Alafu nikuja niwaambie nimeolewa na huu. Bills zote nalipa mimi personally. Alafu niwaambie niko na bwana. Which kind of a man am I have? I don't have any man in my life.
I'm buying my things to my own. I'm very, very working hard. Mwanaume utamsifu kama umeona mtoto anasomesha, ananunulia watoto, kama hajafanya hivyo, huyo ni mwanaume. Hamjui maisha yangu nyi watu. Hamtawahi nijua. Tafuta Bwana. Ni Bwana Yesu. Mi sina kuma ya kupiga salute. Cindy alichukua ndawa akapeleka kwa waganga. Si mwagangi. Ndio mnanionanga hapa hadi asubuhi. So Cindy pia alinifanyia favor kwa kuroga ngodha yangu. Ndio kwa maana huwa simwagi. So nakaanga hapa hadi asubuhi. Bwana ni Bwana Yesu. I know how to hustle. So I don't depend on men. Even on men pocket. Mimi hakuna mwanaume ananisupporting apart from once one. Mtu mwenye anaweza kuja eti mimi na date Nyakwar nikusupport. Mwenye alinisupport aliniwacha 3 years ago and I'm still moving on. Kitambo nitoke niende nikuwe mwenda wazimu katikati ya town. Ninageuka wazimu nakimbia hadi wamama wanashangaa ni nini inaendelea, kumbe unafanya comedy ili watoto wako wakule. Unapata mwanamke Probox mwenye amezoea money gun na universe, hawezi enda kazi, ananitaja. Alafu mtasema wivu, wivu, wivu. Wivu gani? Na mtu hawezi fanya kazi, analishwa na TikTok. Umelala chini unalishwa na TikTok. Ndio kwa maana unapewa mimba, mtoto anaenda opposite juu ya kutusi watoto wa watu. Mnaniambia nini? Mimi hata hapa ikifungwa, nitanunua kamera, nifanye comedy na kina Pondi kwa hii nyumba, nikimbishe Pondi kwa hii estate, ni post, watu wacheke tu vituko zangu na Pondi kwa estate. Wewe uko na comedy gani hata hapa ikifungwa unaweza kula nayo pesa? Sio bure ukitombo mimba inaenda opposite. Kuma imekaa kama kikapu. Chukua hata meza, ingiza. Kinembe yako hata inaweza meza meza. Na imagine mimi nakutusi na sitaji mama yako. Ujue mimi sina hiyo thickness of head. Wewe usipotaja Pondi, usipotaja mwenye niliachana na yeye, usipotaja mama yangu, hamwezi ni address. Collins asipotaja eti nimeficha mtu kwa nyumba, Collins hana content ingine. Collins asipotaja niko na watoto nane, hata Nyakwar akuwe na nane, ina concern watu na nini? As long as mimi sijatoroka watoto kama Collo. Collo, unaniongelesha nini wewe na umetoroka bibi na mtoto? Chukua mtoto lee, tukuheshimu. Una address Nyakwar mwenye analea watoto wake. Collo unaniongelesha, na umetupa Mkikuyu mzuri na mtoto. Wewe kazi ni kukula crisps nyumba ya balcony. Mimi niishi kwa nyumba smart, nirushe bibi na mtoto. Mtoto yangu nimezaa. We, sijaribu mimi. Bro nyono u. One woman army like this. To bok aluoro wan. Iwinjo? An ok aluori. Enda fungua live kesho, uniite turmeric. Because hii turmeric yangu hatuwezi afford kukupakia bibi yako. Acha nikunywe maji. Naona mmenizoea mimi siku hizi napiga comedy na cheta. Comedy inanilipa huko town, naweza pata pesa ni watoto wangu wakule. Mtu amelala chini anatoshana na Christmas tree. Hey, unaona Anna Benta, mbona hadi anataja Anna? Mbona Anna yeye anaishi kwa nini na anatafuta nani anakuambia? Anna hata amezaa na tajiri. Anna hawezi lalwa bure bure. Hawezi lala na Anna. Kinembe imesanya Wajaluo yote ya Kisumu. Akiona kila mwanaume ni swage, ni swage. Unanitajia jina ya Boni kila siku mtu mmoja. Mi si malaya, mi najituma. Very hardworking woman. Najituma, usini address. Kinembe inakaa hippopotamus. Mwanamke malaya, kazi ni kulishwa TikTok kila siku. Mimi hata kuna siku nilikaa hapa 1 month. My brother is in the hospital. 1 month. Bro ako hospitali. One woman army hivi. Niling'ang'ana. Kenye nilikuwa naomba hapa ni fruit. Watu wananipea kama 100. Ni nakuwanunulia bro fruit. Mliona nikimwaga hapa kilio. Ingekuwa huyo Probox. Ii! Ii! Na venye unali yangu nakaa kama jusa wa 90 years. Ati uko 25 years old. 25 years old na unakaa kama sijui uliumbwa aje. Mtu amenona. Afadhali hata sisi majusa tunaone. Wewe uko 25 years. Na tofauti yako na mamangu hata huko nyumbani hakuna. Dhako rabeto chiemo kumo bete. Umefanya operation lakini mdomo nyamazi. Anakutusi juice. Ashaeka juice chini. Anaanza.
Anakutusi, anarudi anasahau ana pesa. Hey, hata nimechoka na hata sina pesa, natamani kurudi mboka. So bila mboka you are nothing. Bila mboka. Gitok mukuot iweni ka kidi kidi keto nding'i. Enda fungua live utaje baba watoto, hiyo ndio content. Wewe utanitusi na watoto na niliko na bwana na niko na watoto nane. Hiyo ndio naweza nitusi nayo. Yes, unanga content gene juu mimi si malaya. Mimi siwezi weka mwanaume wa kunifyeka fyeka ovyo ovyo. Ndio kwa maana hata Mungu anakupatia ectopic pregnant. Kobodo mar dhako rabet ma kata tong' ringo koneno theri. Mwanamke amelala na wanaume 20. Hadi mwanaume akiingiza badala mayai iende huko ikae vizuri. Kinembe inakaa nyuma ya hippopotamus. Hadi inaenda opposite. Unani address mimi Nyakwar Janeko. Umesahau Mungu anakuchapa juu ya kutusi watoto wetu vilema. Sio wewe ulisema ni Bravi ni kilema. Sio wewe. Uliniambia nipeleke mtoto wangu ni kilema. Na una expect Mungu akupatie mtoto mzuri. Sai Mungu wasaia vai boxer. Unatusi Bravin ni kilema, kesho unapatiwa ectopic pregnant. Mind your mouth. Na bado naona unatusi bado watoto wa watu. Na bado ulitusi Apondi. Bado ulitusi Apondi. Bado you are still insulting our kids. Ujue uko na, ujue huo mmoja mwenye bado unasifu. Chunga hiyo mdomo yako. Chunga hiyo mdomo yako. Kama ulipata mimba ikaenda ectopic pregnant na bado huja apologize kwa wamama wenye unatusi. Mara wajane, mara we huzai, mara Bravin ni kiwete. Na ulipata mimba, ilienda wapi? Opposite. Sasa hiyo huwezi kumbuka. Kwa ile TikTok nilitusi nani mtoto wake ni kiwete? Mbona Mungu ananichapa hii kilio? Sasa Mungu anakuchapa ile uchungu. Huyo mtoto huoni, operation pia umefanyiwa. Repent to Jesus. Ulitusi watoto wetu, ukakanyaga Bravin. Bravin ana trend Facebook hadi mkubwa wa mwimbaji huku Kenya anakuandikia hapo kwa Facebook, "Don't insulting children like this." Ulitusi mtoto wangu. Mtoto wa Nyakwar ni kiwete, achukue huo Bravin wake, apeleke huko kwa watu wenye wanahifadhi watoto maviwete. Hukujua sahi aliye juu halali. Nazidi tena kutusi watoto wa watu. Utapata mwanaume mwenye ako na pesa. Ifika wakati mtu anataka mtoto, hautapata. God is going to give you a very good guy in your life. Na itafika mahali huyu mwanaume ako na pesa na mali na amekupenda na kuja atake mtoto. Hiyo saa utalilia Mungu na hatakupea mtoto. Nitusi mimi personally Nyakwar, venye mimi nakutusi, don't involve kids. Umetusi sahi mama yangu, sitatusi mama yako mimi. Umetusi sijui niko na watoto nimeficha. Jua ni Bravin na Pondi. Hao wengine kama wako TikTok. Pilipili sio ila ya kuwasia wasia nini? Ako na watoto wengine ameficha. Public domain, Bravin na Pondi. Hao wengine kama hamwajui, hakuna mtu mwenye ako concern kuwajua. Comment section wanajua Nyakwar, Bravin na Pondi. Hao wengine kama wako kwa media na ni nane, ni Nyakwar. Uzuri Nyakwar hata kama kuna watoto wake 10, hautaona Nyakwar akilia kwa TikTok, wamelala njaa watoto 10, wamelala njaa watoto 20. Kila mtu atafute kazi. Endeni mchukue mamwiko, mwanaume mzima amevaa paper bag. Paper bag, sijui ni inaitwa apron. Unakanyaga kutandika kitanda na mwiko ni kama umewekwa silicons. Unaongelelea niliwacha bwana, aliwacha bwana. Ile baa yake haiwezi tosha gari ya mtu fulani. Nyinyi mnanijua kwa ground, kwa TikTok hapa. Maisha yangu hamjui hata kidogo hivi. Na kuna venye hiyo madharau mnakuanga mkisema, Nyakwar, Malisafi umetusi hadi gari yangu leo. Collins pia alisema the same. I cannot afford to buy Harrier. Nitawa confuse. Na kuna siku nitanunua gari ya kukaa kwa mlango. Nanunuanga gari inaniletea pesa. Hadi comment section wanakujibu, kwani Mungu anatoka kwenyu? Kwani Mungu anatoka kwa kina Collo? Ati Nyakwar will never, never afford to buy. Collins, mimi sijakaa chini kama wewe, unakula crisps na kuanalyze ujinga. I wake up in the morning, I go and hustle. Nakuwa hadi mwenda wazimu town, nipate kitu niletee watoto wakule. Unanionanga tu nimekaa tu hapa, nina tap kutoka asubuhi hadi jioni. Watu wananionanga nikipiga content zangu za advertisement.
Unasikia? So nitawakanyaga. Kila mtu mind business na no matter niko na mwanaume nimeficha. It's none of Nyakwar business. Mi si malaya. Hakuna mtu na date TikTok. Mmeniona mimi na date nani TikTok? Sijawahi. Msiingilie maisha ya familia yangu. Msitaje watoto wangu. Huyo nimeficha chini ya kitanda, nikitaka namchukue chini ya kitanda, namtombesha, namrudisha chini ya kitanda. Sawa? Juu unajua maisha yangu sana kunishinda. Aliolewa. Umeona na pete? Umeona mamangu akireceive ng'ombe? Umeona mamangu akireceive ng'ombe? Umeona mwanaume kwetu mwenye anasema ameoa mimi? Hamjaiona? Na kila siku Nyakwar anatombo ameficha bwana. So mnataka nilete huo bwana pia watombe pia? Wachani na mimi nipige ma content zangu polepole, ni advertise nina, ni advertise vitu za maana. Mungu aniinulie mambo mingi. Sawa? Niko na mgonjwa brother yangu ndio hiyo. Hajapona hata, mnanipea depression. Mnikome. Kila siku Nyakwar. Nyakwar anatombwa. Hakuna content apart from insulting my kids. Ameficha mtu. Mali safi naye na hiyo mboro yake kafupi. Mwenye hata ukipanulia kuma, ukoe tu twiku. Anani address ati gari yangu imeoza. Bora inaweza nibebea watoto. Unaniambia nini we Malisafi? Na matako inakaa kama sikonji. Cindy pia amekaa hapo eti ameweka hasira. Hakuna watoto ameficha. Ulikuwa unataka nilete watoto wangu wakutombe. Talking about my kids 24/7. Hakuna mwanaume. Hakuna huo mwanaume na huwezi pata yeye akiwa na kinembe inakaa kama hippopotamus kama yako. Talking about Nyakwar's name. Mimi ni mtu na mimi na work hard bana. Wacheni kunipimanga na vitu za dunia. Mnaniona nimenyamaza hapa kwa kakiti hapa Kayole. Mnafikirianga Nyakwar ni mjinga. Ati Collins pia mwenye anatandika kitanda amefukuza bibi, bibi anahangaika. Ananiambia I cannot afford to bought a. Collins, unaniambia nini? Unijui. Collins, mimi sio wewe mwenye umeenda kwa nyumba umeunda ndani na nje ya nyumba yako inakaa ni kama Kolo unijui. Wanasema tu story yangu kwa estate. You don't know all my kids. You don't know the person I was dating. I'm the father of my kids. Humjui. Toeni historia ya kukuweka Nyakwar ako na mtu kwa mdomo yenyu. Ni mwili yangu inatumia huyo mtu, si nyinyi. Na mlianza kusema kama nimeingia TikTok. Alikuwa anatakanga kutrend na hiyo. Nyakwar anawadanganya hapa anakula malaya na mnajua ameficha bwana kwa nyumba na watoto 10. Ulianza kusema kama ndio nimeingia TikTok na bado nakuanga TikTok. Bado na gift wangu, bado nafanya job za comedy, bado niko na best. Hata sasa hivi venye nakuongelesha nimepokea M-Pesa kwa mabeste zangu tu hapa. Check M-Pesa Nyakwar. Wewe unaingia unatandika kitanda na kukula crisps na kuswim na kufungua TikTok kuswim, upanulie, ufukuze bibi, mtoto angaika kose kwenda shule juu ya kila usiku kusimamisha makei, mumama akulipia rent, kupanua makei, ununuliwe bedsheet, upanue makei, ujaze fridge, si makei takatika, si makei takatika. Look for something to do in life. Hey? Kufungua TikTok mwanaume mzima na kutandika kitanda. Okay? Respect, wacha nikusomee na nguvu. Ni kama watu wakuoni. Respect your husband please. Hata saa hii ako chini ya kitanda, naenda kumtomba tena namrudisha juu. Huyo husband mwenye unatamani ni respect, utatamani hata kuja TikTok akwambie nilioa Nyakwar, hutawaiona. Utatamani kujua nani ananitomba, hutawahi jua. Na bado nikikuja hapa nipate mwanaume natomba hapa TikTok. So ujui hata msimamo ya maisha yangu. Wewe unaongea kuhusu mwanaume. Nikitaka kuolewa hata saa hii. Na kwani mimi sikuwahi olewa? Mimi niliolewa. Kwani comment section nilizanga na punda? Si niliwaambia mara ngapi nawapeanga story yangu? Huyu jamaa alipata accident na lori yangu. Si is the father of my kids.
Na hata sahii nikitaka kumfyeka, nitamtafuta nimfyeke, nimrudishe chini ya kitanda. Si mmesema nimemficha hapa kwa nyumba? So ni kazi ni kumtandika kuma. Sawa? Nitawachanganya, hamutajua nimesimamia wapi. Na bado nikipata mwanaume kwa TikTok hapa, "Hi my abujubuju, hi my chubabu, hi." Wewe endelea kuandika ako na bwana, ako na nini. Na bado nikipata mwanaume anatuma lion, "Hi achubuchubu, hi achubu." Lazima chochote nataka kwa maisha yangu Mungu anipatie. Wewe endelea kuandika bwana, watoto 20 kwa mtu mwenye ana chase something in life. Busy chasing money. Uko there talking about ameficha bwana, ako na watoto 20. Hiyo ndio content yako. I'm chasing money. Sawa? I'm chasing money, by the way. I'm in this app. Hii views ikuje isaidie baadaye. Sawa? Hiyo views niko naye kidogo. Mtu aseme Nyakwar, kuja kwa ile duka yangu, fungua live haki watu waone tu hapa. Anipe pesa yangu niende zangu. Mimi situmii views kutengeza makende. Situmii views kulia 24/7. Natumia views yangu vizuri. Sawa? Natumia views yangu vizuri kwa kuadvertise, naweza iadvertise duka ya wenyewe. Naweza enda kwa bar yangu pale, watu wa TikTok pale wakuja hata weekend, wananipromote. So use your platform wisely. Unakaa kama Probox, kazi ni kulala. Operation. Umetoa mimba 100. Januari mimba ilitolewa. Kwani wewe ndio unaiva kama paka? Hata kama ni kinembe kupiga salute. Kwani huyu mwanamke yako moto namna gani? Januari mimba alirusa nje. Imekaa tu dakika 10, mimba ingine inamea opposite ya tumbo. Unani address. Utakuja kukuwa na very painful ya kutusi watoto wa watu. Una expect uite mtoto wangu kilema na we mwenyewe Mungu akupatie mtoto atoke mzuri. Mungu anakupea tu madami. Jiulize mbona unapewa madami? How my topic ni madami tu. Mind your mouth and repent to Jesus. Mimi hata sahii ni wewe nakutusi. Umesikia nikitusi hata mtoto wako mwenye uko naye yeye umezaa? Nakwambia tu hizo mimba unapewa, bado hazijakuwa madami. Ukiendelea bado kutusi watoto wa Nyakwar, bado utazaa dami. Sikudanganyi. Na utakuwa na painful, very painful. Utakuwa unapitia magumu through your mouth. Kwanza talking about my kids all the time. Wakati utakao pata mtoto, utakuwa unapitia uchungu sana wewe. Utakuwa unapitia uchungu sana. Kama hii ectopic si mzuri. Ni kitu ya setani juu ya mdomo yako. Hiyo watu wakwambia, watu wako wanaonanga wivu, wivu wakufundishi. Tusi Nyakwar kama Nyakwar, usiwahi ita mtoto wa mtu kiwete, peleka children home, umezaa mtoto kiwete. Hiyo kiwete, usijui huyu mama zai, mnaniambia nini mimi nimezaa, we uzai? Aliyekupa anaweza akakunyang'anya. Huyu Mungu anakupatia mali na baadaye mtu Mungu anachukua zote. Kila kitu inachomeka ndani ya hiyo nyumba. Anakunyang'anya, unarudi back to zero. Unaniambia nini mimi? Upati mtu wa kukufundisha, unapatanga watu wa kukudanganya. Ati Nyakwar wivu, wivu, wivu. Utusi mtoto wa mtu kiwete na expect kuzaa mtoto normal. Dami. Dami. I'm telling you the truth. Dami. Ameficha bwana. Wangapi wameficha mabwana? Ako na watoto 20. As long as sijawacha kama kolo, sijatoroka responsibility. I'm a good woman. Mali safi pia, gari ya Nyakwar imeoza. Imagine inaweza peleka Abravin shule. Alinunua gari imeoza. Mali safi, that car of mine can take my son to school. Hiyo gari yangu naweza drive mimi mwenyewe. Nikiingia TikTok, Nyakwar was black. When Nyakwar got money gun, Nyakwar bleach. Sawa? Na hata nikiingia kwa hii TikTok, sikujua hata siku moja nitaendesha gari. So, wenye nafaa kuwasalutia ni magifta wangu mostly. Wenye wametoa from zero na nikafika mahali nilipo. So hata kama ninaendesha hiyo gari imeoza, I'm proud of myself. I can drive gari imeoza. Mtu anaweza nisalimia, "Hi," haujui hii utamu ya kuendesha gari kama mwanamke.
Hata kama gari imeoza na una drive wewe peke yako, uwezi utamu ya kuendesha gari na hujaenda shule. Kama mimi Nyakwar Janeko sijaenda shule na naweza drive gari. Do you know how proud I am? Kama sio strangers kukuja kwa maisha yangu, hata hiyo gari unaita imeoza, singekuwa nayo. Sawa? So kuna watu walinishika mkono. Heshimu na hiyo gari yangu imeoza. Mnaniambia nini hapa kwa TikTok? Mtu amekaa amenona, amenona, mwanamke anaswaga omena, anaswaga njugu. Samaki akipika ni kama amechukua samaki amerudisha kwa Lake Victoria. Supu amejaza mwanamke mchafu. Ananiongelelea watoto wangu, sijui bwana, sijui nimeficha mtoto, nikificha ni wangu. Jua wale wako mbele yenyu, hao ndio mnajua. Hadi kuna wengine nilikuwanga nawaletanga hapa, niliwatoa. Si watoto wasichana nilikuwa nawaletanga nawaambia salimieni hao watoto wa dadangu. Niliwatoa kwa TikTok. Sasa ni Apondi na Bravin wamebaki. Nitafika mahali pia Apondi ataondoka. Nitabaki na Bravin peke yake. Na Bravin ndo mtakuwa mnaona. Hadi mniuliza tena juu kuna wageni TikTok day by day. Hadi mkuje mjue ni huyo Bravin peke yake niko naye. Hata Pondi naelekea kumtoa. Ni Bravin mtakuwa mnaona peke yake. So, kama mnataka kujua watoto, hamtajua niko na wangapi. Kama mnataka kujua nimeficha mwanaume, hamtawahi muona hata na sura akisema amenioa. Mara nimeficha mwanaume. Mara nina date sijui nani, sijui mara tupa tupa. So huyu mwenye ako kwa bedroom, ye hizi vitu haonangi. Achoke na mimi. Wacheni kuniwekea mzigo kutaja Boni Boni 24/7. Wacheni huyo mwanaume atulie. Hamtawahi sikia akipanda guest ya mtu yoyote. Ah, Nyakwar ni bibi yangu. Hakuna siku. So hata ukiongea kuhusu huyo bwana, watoto wangu, jue wenye nimeleta online. Nilileta watoto karibu watano online. Siku hizi hamuwaoni. Hamuwaoni. Mnaona Pondi na Bravin. And in the next one month, Apondi pia anatoa online. Ni Bravin atakuwa anabaki. Nitakuwa nashinda, I have one kid, Bravin. Watoto wangu wote watatoka online. Online baki ni yangu peke yangu. So talking about my kids, nikiwa nazo saba ni wangu. Sikuji kwa TikTok fees. Nimebuy tu sweta. Nimebuy tu sweta na kiatu. Mchango. Tuma 100. Asante. Umepata. Asante. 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 Utapiga asante hadi lini wewe? Enda kazi. Tafuta kitu ufanye kimaisha. Hata kama unaongeza na tap tap, kuwa na kitu. Au kana kuambia ukweli, au uliongea tik. Tik. Ulitu address. Tik auka. Uliongea vizuri. Watu waende kazi. Hata mimi mkiniona hapa ninapiga tap tap. Mchana mnaniona napiga comedy za kazi. Mnaniona kwa maduka nauza. Naomba hapa TikTok napiga comedy za kuuza. Mimi najituma, mnaniambia nini? Mtu anakaa kama drop box anani address mimi Nyakwar. Mtu anaomba hadi sweta ya mtoto ya shule. Rent imefika. Na mnaniambia eti Collins pia anapanua mdomo. Nyakwar cannot afford to buy gari na worth. Unaniambia mimi I cannot afford kubuy gari na worth milioni kama 10. Na mimi najituma. Unajua kama God hata wewe ni bless kwa hii kujituma najituma. Nani mwambia mimi nitabaki mahali nilipo? Mnashinda Nyakwar hawezi afford, Nyakwar kuna wivu na mtu. Niko na wivu na nani? Ambieni watu waende kazi. Ambieni watu waende kazi. Mimi ni caretaker pia naosha ploti. Ploti ya babako ikiwa chafu niite niwaoshe. Sawa, kama unaishi kwa ploti yoyote, unataka ipigwe duster ama cleaner. So mtani connect pia na job za kuosha ploti. Sawa. Naona hapa umeandika sana na big letter. Sasa nimekuitikia mimi ni caretaker. Mimi huwezi nipanga kwa hii app. Unafikiria mali safi kuongea uoshe ploti. Yeah, that is my work. Wenye waliniwatch hao wakina Sally. Mnajua hizi vitu mnaongea hata wakina Sally wanashangaa. The people who starting watching me from zero, watawaambia nilikuwa ninaosha ploti, nilikuwa naoshanga ploti. Fifth floor, ploti ngapi? Hii yenye niko na inaosha tena na ingine hadi juu. Fifth floor nilikuwa naosha.
Na nilikuwa nalipwa, nilikuwa naambia watu hapa kila siku. So kusema mimi ni caretaker inaniuma aje na nimewahi osha plot? Vitu kama hizo mnaongea TikTok. Hiyo ni kazi. Sasa mkiwa na job ya kuosha ploti, call me. Nilikuwa nawaambia kila siku, nilikuwa naosha plot ndio nilipwe. Ndio watoto wa dadangu wapate kukukula. Nilikuwa naosha plot, yes. Na hata sasa hii nikipata, nitaosha tu. Msinijaji maisha yangu mimi. Mimi nimepitia vitu mingi. Hata hizo ndoa mnanitajia. Nimewahi kuwa na ndoa. Nimewahi kuwa na ndoa. Sawa. Mkiniona niko kwa TikTok hapa, nimetoka mbali na hii app. Imenitoa mbali. So kama mnataka kusema ati siwezi kutoka Kayole juu mimi ni caretaker. Nataka plot yangu, nataka nijenge nyumba. Sawa. Pali silipi nyumba. Collins, I'm talking to you. Umesema mimi ni caretaker, ndio kwa maana sihami Kayole. I'm in Kayole with a mission. I'm supposed to build my own house. I'm tired of staying in people houses. Sawa. So we kimbilia manyumba mazuri, kimbilia vitu nalipa 50 na una kwako. Sawa. So Nyakwar, venye unaniona hivi, nakimbia na hizo magari mnasema zimeoza with reason. As long as hiyo gari yangu inaweza peleka mtoto shule na imeoza, niko sawa. Kwanza sahii, asante sana Chicha. Sikujuanga kuna kitu nimeficha ndani yangu, mimi Nyakwar. Chicha, thank you so much. Chicha, umenionyesha njia ingine hadi sijui nikulipe na nini. Chicha, sikujuanga mimi naweza fanya comedy na nilipwe pesa. Sikuwahi jua, Chicha. I swear to God. Sikuwahi jua niko na hiyo ujasiri ya kufanya comedy katikati ya town, watu wakiniangalia. Sikuwahi jua niko na roho ya nguvu ya ujasiri, hadi siogopi anything. Kama naweza fika mahali nafanya comedy katikati ya town nastua hadi wazee wanapita kando. Nini mnaniambia Nyakwar? Ni nini mnaniambia? Mtu naweza piga comedy na Chicha na watu wacheke hiyo comedy waniambie is the best mbele yenyu comedy. Mnaniambia nini mimi? Na comedians wanalipwa aje? Vizuri. Naweza hata hizi maujinga zote na nifanye comedy mimi Nyakwar. Muone venye nitakuwa na earn pesa mzuri sana. So I have something kwa roho yangu. Nilizaliwa mwanamke wa bidii. Ya pili, mimi ni mwanamke wa kujituma. Sawa. Ya tatu, I can do anything to get money. Sipokuwa malaya na kuingiza makende kwa kumangu vitu inisaidii. Mnashinda mkitaja klabu yangu. Nyinyi mnajua pombe ya 50,000 inatoshana aje? Mnasema klabu ya Nyakwar. Skolo una hiyo klabu umetusi for so long. Unajua hiyo klabu imenitoa wapi? Hiyo mnaona tu hiyo klabu yangu kidogo. Collins, unajua hiyo klabu imenitoa wapi? Enda rudisha bibi, upeleke mtoto shule. Wenye wako na pombe watawaambia 50,000. Sijui ni pombe tatu. Kaunta yangu ukichungulia peke yake, kuchungulia itakwambia ni pesa ngapi nimeweka kwa pombe. So muniheshimu before muniaddress eti nauza eti pombe ya Nyakwar ni kiti yangu. Mnapima pombe ya Nyakwar na viti zenyu za nyumba. Mtu anapewa money gun, anakimbia analeta pombe boxi, anaweka hapo. Mtu anajituma, mnaamka asubuhi, unani address nyinyi wenye mumekaa unatandika kitanda. Mtoto wako anahangaika nje. Mwanaume mwenye hata hawezi lisha mtoto wake. Unaongelea kwa watoto wangu 10 wenye kila mmoja wanasoma na wanakula. Unajua hivyo? Hao watoto mnaona mnawataja nani hizo 10? Ndio wanakula na wanakunywa. Ndio pata hapa hata nikichanga ya university. Niko hadi na wa university hapa. Nalipa. Niwezi nipate nimeweka mchango mtoto ako university nimekwama nayo. Mnaniweka hapo mtu anakula nini? Anakula crisps kwa nyumba ya kusimamisha makende. Mtoto mmoja amekushinda kulea, unaniongelelea watoto wangu 10. Mwanaume, mtoto amekushinda kulea mmoja. You are talking about Nyakwar.
Auka akiongea, Auka alitukanwa, Auka alisema ukweli, watu wafanye kazi. Tumechoka kusaidia the same people with reason. Unapewa universe half a million leo, hata kenye unafanya kuna ni kunona tu na kufura. I'm 25 years old. I'm 25 years old. 25 to dhako rabet ma kineno dhako kobet e kom to dhieri ni madayo to ma nyathi ma 25. Hey, ako na 50 years. 50 years na nikitembea na wewe, wanaume wananing'ang'ania, wewe unabaki. Nyakwar ni 50 years, mimi niko 25. 25 na mtoto anajiita 25. Hau kukutu. Unasema huyu ni Probox ama ni binadamu? Una dress soft skin. Nyakwar Janeko, mtu ukisalimia hata unaweza tamani kukwama kwa mkono yake, anakaa kama mtoto. Una dress mtu anaoga. Nyakwar knows how to dress well. Eh? We mwenyewe umekaa hapo Probox. Mama na mchafu akipika samaki, supu ni kama amerudisha kwa Lake Victoria. Samaki yote ina swing. Samaki ili swing ikaenda kuvua na mvuvi. Samaki inaletwa kwa nyumba bado ina swim kwa plate. Koma mimi. No matter nimeficha bwana, sio wako. No matter niko na watoto 10, sio wenyu. No matter mamangu anateseka nyumbani, sio wenyu. Sawa. Lens. Zidi kuomba TikTok wa advertise condom. Chukua hadi mesa uingize kwa hiyo kitu yako inakaa kubwa. Ndio kwa maana mayai badala ikwame kwa tumbo inaenda kwa opposite. Kinembe pia imechoka, kila mboro tiku, kila makende kitiku. Mimba utazaa aje? Kila siku mimba ya huyu asatoa, mimba imetoka ya kule, mimba imetoka na huku, huku wanatusi wenye wana watoto, huku wanatusi watoto wa watu vilema, huku wanasika pregnant. Utalia kilio uchungu ukiendelea kutusi watoto wa watu. You will cry in a very, very painful. Continue insulting people kids, and you are a mother and getting children. Continue insulting people children. You want to get baby and you are there telling people venye watoto wetu ni mazombi. Mimi hadi amleta Bravin zombie. Mnasema nini? Bravin wake huyo zombie. Bravin ni kilema. Achukue Bravin huyo kilema wake. Unatoa something like that in your mouth and you want to receive kids. You motherfucker. Utakuwa naenda hapo unazaa dami. Unazaa dami. Na Mungu anakupatia vitu painful. Kama ni mimba unashika, wakati inatoka inakuwa uchungu. Sasa unaumwa na operation. Juu ya nini? Your mouth. Mtu wazai, ye kazi yake inatukananga watu wazai, watu wazai, mtoto wa Nyakwar ni kiwete, mtoto wa nani ni kiwete, na unapata mimba na kuma moto. Na venye unajonga uko na kuma moto. Raundi naye Mungu amesema aje? Through your mouth insulting people kids. Wacha nikupea mimba wewe. Ulishika mimba. Ulishika mimba. Mimba ilikuwa wapi? Mimba ilikuwa wapi? Nje ya mfuko. Na bado hatu hukurepent kwa Yesu. Bado leo umetusi Apondi. Si leo bado umetusi Apondi. And you want God to give you kids. Madam, bado kuna mimba bado unaenda kupata. Mimba ingine unaenda kupata. Usipochunga, usipochunga bado unazaa dami. Sisi wenye ulitusi watoto wetu ni viwete, unafikiria tulifurahia? Mimi Nyakwar Janeko nikitaka kukutusi, sita involve. Hata leo ulikuwa unatusi mamangu. Hadi comment nakuandikia hapa. Toa mama ya Nyakwar. Don't talk about women. I cannot involve. Hata watu wangu najua wako hapa because of why. Hawajasikia nikitusi mtoto wako, hawajasikia nikiongea about your mother. I'm talking to you directly. Siwezi kutusi mama yako. Siwezi hata utusi mama yangu aje. I will never insulting your mother. Na I will never never talk about your kid. Lakini wewe mimba utakaoshika utakuwa na painful, painful, painful. Mimba yote itakayoingia kwa kuma yako utakuwa unalia wewe. Hiyo mdomo ya kuita watu hawajazaa, mdomo ya kutusi watoto wa watu vilema itakufuata, na Mungu wa saa hii analipisa.
Na siku moja akikupatia mtoto ako normal. Ah? Akikupatia normal. Kuja hapa. Kadoto wa mali safi kwenda huko, wewe sio Mungu. Ah. Sasa utajua nakuanga Mungu. Utajua Nyakwar ako na mouth ingine, go ask my mother. Atakwambia. Ninakwambia Mungu atakupatia tena mtoto. Utazaa tu mtoto, lakini huyu mtoto utamlea mwaka 7. Kama unalea tu bado mtoto. Ukuje regret ulitusi wanani kilema. Hata Mungu huyu lazima akupee hiyo kilema. Ujue yenye kilema ni ngumu kulea. The more unatusi watu watoto wao ni vilema, huu Mungu atakupea hiyo kilema. Ujue venye kulea mtoto kilema. Uliza hao mama wenye wako na watoto kilema, wakwambie kenye wanapitia kwa maisha. So ukae ukijua hiyo kilema unataja taja nao watoto wa watu. Hata huu Mungu bado utashika mimba. Hiyo kilema lazima upewe wewe. Utatoka kwa nyumba ni kilema ako hapo na wewe utaregret, utawahi chamba mtu mwenye amezaa kiwete kwa maisha yako. Hii kiwete naye si ingine imekuwa nje ya mfuko, hii ingine sasa utazaa kilema. Wengine watoto wao wakitukanwa ni vilema, ni wazuri. Wewe ukiambiwa utazaa kilema, utazaa kupitia your mouth. Mimi sitazaa. Nimekwama na huo mmoja. Umamoto, ukose kutombwa. Hata sasa najua kuma inapiga tu salute. Ni operation tu ndio ilikukosea. Mwanamke ako na nyege kama ya paka. Bala aenda tafute kazi afanye. Hata uze hata kitu. Kazi ni kwamba TikTok na nyege. Nyege na msika hadi akili. Mwanamke anaiva kama punda. Nyege. Kinembe inapiga salute kama ambulance. Nyege inashika mtu anarukia mbora na hata ogi. Mtu mchafu. Usimuombe hivyo. Eh. Wewe unajua venye nikutumie video akikanyaga Bravin wangu wewe. Bravin alikuwa 3 years. Nikutumie video ama nikuplay usikie. Ndio utajua uchungu ya mzazi ni mtoto. Nikikuplayia video ya kitusi Bravin. Eh? Hadi akatrend hadi Facebook na Bravin. Hii ni yeye na hii ni picha ya mtoto wangu. Amewekwa hivi wawili. Bravin huyu. Si comment section hapo anakuandika true wenye wanajua na kwa dadanganyi. Alitusi mtoto, acha nikwambie Somi. Peleka huyo Bravin kwa children watoto wenye wanapelekwanga huko inaitwa aje jamani? Na mimi Kenya nawapendeanga nyinyi comment section. Mnapendanga kumwambia ukweli. Wacha kutusi watoto. Wacha kuinvolve mothers. Wacha kutusi watoto. Hata leo akitusi Apondi mlikuwa mnamwandikia, alikuwa ananiambia nichukue mtoto nipeleke autism. Bravin wake ni apelekwe autism. Alizaa mtoto kilema, Nyakwar ananiambia nini? Sasa hiyo video ya mtoto wangu ina trend Facebook. Mtoto wangu na sura ana trend Facebook. Na hiyo sauti yake akisema mtoto ni autism. Nichukue mtoto nipeleke autism. Ha? We, na bado nitakuchamba. Nitakuchamba vibaya sana. Mimi sikuogopi. Wewe kenye unajua tu niko na watoto 7, nimeficha nani? Jua wale mwenye mumeleta ni wenye mumeona hapa online. Jua Bravin, jua Pondi. Hao wengine hakuna mtu atawahi jua. Na mwenye mnanitomba hata kama nimeficha kwa gunia. Kaa tu kwa gunia hapo usitoke. Sawa? Bwana Nyakwar. Kaa kwa hiyo gunia, kwa hiyo chupa. Usitoke kwa hiyo chupa. Nikitaka makai na kukamata hapo na kutombeza na kurudisha kwa chupa. Thank you. Yes. Bwana Nyakwar, jaribu kutoa kichwa yako kwa chupa. Ukae hapo kwa hiyo chupa. Ukiniona unamuka, nikitoka unakaa chini kwa chupa. Jaribu kutoka kwa hiyo chupa wewe. Utajua ujui. Jaribu kutoka kwa hiyo chupa. Hapo kwa guest kuna nani? Blue ni aje? Wamesema wewe ni caretaker. Mimi nimeshaitisha hadi kazi ya caretaker Faith. Hadi nimeambia hapa watu wanitafutie kazi za caretaker, hujasikia? Mimi ni caretaker, mimi sikatangi kazi. Mimi ni caretaker ya walai, naye ni ukweli, sikudanganyi. Hiyo naye ni ukweli, niko ni mimi ni caretaker. Faith, Ukiona plot yenu uniambie nikufanyie, mimi ni caretaker eh. Sikatai kazi. Mimi ni caretaker. Naoshanga plot pia. So guys, kukipata kazi ya niuzie gari nipeleke scrap. Nikuuzie gari. Anza na wheelbarrow. Nunulia mamako wheelbarrow kwanza. Ndio ujue unaweza toka kwa wheelbarrow uende kwa baskeli, uende kwa pikipiki. Wewe mwenyewe hujanunua hata wheelbarrow mamako asombe nao mahindi kwa shamba. Unataka gari. Mtu unajipimanga kwanza na wheelbarrow. Unanunulia mamako, unaweka pao moja, unapeleka mamako wheelbarrow, umwambie mama nimekubless na hii. Hiyo unakuanga na hope of life. Kidogo kidogo unajaribu, unanunulia mtoto wako baskeli. Mtoto anaendesha baskeli, unajua unajiweza. Kumbe unaweza nunua baskeli. Inakaa kidogo kidogo hivi, unapata brother yako huko village, mwenye unajua huyu ni brother yangu na anaweza kufanya boda. Unang'ang'ana unampea pikipiki. Ukishanunulia huo bro wako pikipiki, ujue unaenda kununua gari. Mtu anzanga hivyo. Wewe unataka kwenda kwa gari direct, uko na akili. Anza na vitu za chini, wheelbarrow, baskeli, pikipiki, basi uko kwa gari. Usitamani gari na una pikipiki. Unataka gari na hata hujui kuendesha. Mwanaume ameweka makende at your age. Uko 20 years, 30 years and you are a man and you don't know how to drive a car. Hey, mwanaume mzima uko 30 na hujui kuendesha gari. Mwanamke amekaa hapo, yeye kazi ni kuletea Nyakwar musene kwa hii app. Cindy alisema, Collo alisema, wewe utaendesha gari lini? Focus, niulize Nyakwar. Ulifanya aje ukapata gari? Nyakwar, unang'ang'ana anga aje umefika mahali ulipo? Wewe kazi ni kuchota musene, unatumwa kwa hii app kama wazimu. Unatoka kwa Nyakwar, unaenda kuandika tena kwingine. Nyakwar alikuwa anasema kwa Collo, Nyakwar alisema. Mwingine, madam, na imagine miaka inaenda. Siku ya leo utaiona tena. Wenye unawapelekea musene, Nyakwar is busy. Imagine wewe unatumika kama messenger. Si unazunguka kwa hii app. Unapeleka musene huku, hata huwezi hata osha vyombo. TikTok uone tu kila mtu ako live, ushaanza kuandika na big letters. Can you see the way you are very desperate? Tena unaandika na big letter ndio host aone. Yaani una kazi. Mimi nisende tu nikipeleka ati mtu alisema. Mtu alisema. Mtu afungue platform. Harrrr. Ilisemekana wewe ni caretaker. Harrrr. Walisema umeficha bwana bedroom. Harrrr. Walisema uko na watoto 10. Yaani madam unakimbia kwa hii app. Wewe wakati wakina Nyakwar wana grow, wanataka watoke kwa shida, wewe sasa anza kutumwa. So uulize hata host, utatumwa hadi lini wewe pia? Sasa ile wewe unagonganisha Nyakwar, Nyakwar ako busy na watu wake hapa. Sasa hii umesikia JK ameniambia usisome jina yangu. Wewe unajua JK ameniwekea pesa ngapi? Amesema tu usisome jina yangu. Ameni bless tu na pesa. Wewe kazi ni wanawake timu Nyakwar tuko busy tunatafuta pesa. Wewe uko kwa online. Udaku the whole day. Umeweka simu mbili. Uko kwa Nyakwar sasa hii. Kesho Cindy anafungua live. Tu. Big letters. Alikutusi jana usiku. Tusi yeye. Na imagine saa zile hata Aunt Stingy ananitusi. Mimi nakuanga kazi. Si watch. Nitakuja kuona recording baadaye ndio najibu kama nimeona recording. Mimi siwezi muacha live akinitusi. Siwezi. Na kutananga na record akishamaliza ndio na respond. Lakini wewe unaandika na big letters. So ulikuwanga caretaker? Eh, nilikuwa caretaker. Umeficha mwanaume kwa bedroom? Eh, nimeficha. So umeficha watoto wengine? Eh, nimeficha. So chukua gun ukuje unishoot. Kuchukua gun ukuje unishoot juu ninatombesa mwanaume nimeficha kwa bedroom. Chukua gun unishoot niko watoto 10. Chukua gun ukuje unishoot ninaendesha gari imeoza. Chukua gun ukuje unishoot mimi ni caretaker. Tuendelea kutumika wakati sisi TikTokers tunatafuta pesa. Wewe hatuwezi kuja na sura TikTok upate hata money gun. Huwezi. Huwezi hata kufungua live TikTok, uombe hata roses. Mwe mwenyewe unajiogopa hadi sura. Na ukipata hii takataka ina address watu. Huyu Nyakwar sura mbaya. Huyu Nyakwar ajuza. Na we mwenyewe unakaa round kama super drama 10. Huwezi hata kuja na sura tukuone. You can't. Juu unajiogopa. Huwezi hata fungua kamera. Mwambie kutusi watu. Huyu Amezeeka. Mtu anakutusi amezeeka. Kutana na huyo comment section. Akikusalimia ni kama anakubomoa mwili. Mtu anajiita 25 years, mkono ngumu ni kama ametoka mjengo. Eh? Mnatusi watu ni majoza. Hao majoza wako na akili, mnashinda mkitusi majoza hapa. Hao majoza wamepeleka watoto wao shule, wanajilipia rent, majoza wanawaka hard. Wewe uko 25 years. Kama sio kutombo ovyo ovyo, nini unaweza leta kwa maisha? Mamako aleta omena, uswage. Mamako aleta mbeta, mbuta, uswage. Mtu amekaa kwao na ana dress majoza. Unaishi kwenyu, unarudi na panti baridi kwa nyumba ya madhako, uko kwa TikTok, si wewe ni msichana wa college. Badala hata uko kwa hiyo college, uko na watoto matajiri, uende hata Eastleigh uanze kujituma, ununue bra na mapanti, uuze kwa mahostel, kwa hao watoto matajiri, uanze kuweka 50 bob. Unatusi majoza wenye wako online, wenye wanajua kufanya mabiashara zao. We ni mtoto uko 25 years, hata huwezi uza hata nguru. Nguru hii huwezi uza. Uko kwa shule unajiita uko 25 years. Uende hata leo useme mamangu amenipea pocket money. Acha nianze hii biashara, nilete watu katakundu smart au wenye tuko nao university wanunue. Uwezi, kazi ni kutusi majosa. Majosa tuko busy looking for money, taking our kids to school. Very busy ladies. Na ndio kwa maana wanaume hata kitambo watutombe, wametubeg sana ndio watutombe tombe. Sisi sio kama nyinyi wenye mnajitanga watoto na vinembe zenyu ni super drum ya 210. Very easy going women. Wenye wako majuu sao. Hai. Wacha wivu. Imagine uko level 20, level 20. Anaitwa Sia. Si hebu nikuzoom kidogo. Acha nikupe fame kiasi. Niko na sudo kweli. Nilikuwa nataka nikupe fame kiasi na hiyo level yako 20. Nilikuwa nataka kukupea tu fame tu kidogo tu, si mingi, kidogo tu. Shida sina nini? Sina sudo yangu. Nilikuwa nataka kukupea fame kidogo hiyo level yako 20. Uniambie niwache wivu. Wivu na mimi naweza kukuzibia kuma na mchanga. Hiyo kuma yako yenye umegongesha TikTok, unapanulia watu ndio upate pesa. Naweza kukuzibia hiyo kuma yako na mchanga. Isikuwe kubwa hivyo kama hippopotamus. Yeah? Uko na kiherehere ndio kwa maana ukiwa kwa bar unagusa makende ya wanaume ndio ubaiwe bia. Unadresa kina Nyakwar, mtu amezana jilibia bia zake. Wewe unaruka na kudara wanaume mboro. Unachumu mtu mbele ya majosa kama sisi, unachumu mdomo ndio upate kupewa 100 bob. Unapata desperate woman pale kwa bar, ameshika hii kijana, anavuruta, anang'oa, anaenda nayo, ndio apate kupewa 100 aende nayo nyumbani. Unadress majosa wakina Nyakwar wenye we don't even beg for men. Men is the people who begging for us. Unajiita hapo wewe ni mtoto. Unajua kwa nini hao wanaume wanapenda hata hao majuza? Tunajituma. Mimi ni mtu mwenye hata ukiniambia 50K nikupee kuma, sitawahi. Unasikia? Wewe umekaa hapo unatombwa na 200 bob. 200 hivi, ushatoa kuma. Uendi kazi, uko kwa TikTok kimbi kimbi kutoka asubuhi hadi jioni. Maisha ya leo venye umeniona saa hii, hautaniona hii dakika hii inapita. Kuna kesho ingine kesho, lakini wewe unaangalia tu hapa kama kuku. Focus. Wacheni majuza kama sisi. God alitu bless na watoto wa kusupeleka shule. We have the responsibility. Hatuna time na makende. Sawa. Age go, mnatutanga age go. Age go, we are very busy. Period. Wakati nyinyi watoto wadogo mnatombwa kama mahyena, vinembe zenyu hata hii chupa inatoshea. Mwanaume anaingiza makende anashindwa, na hii ni swimming pool. Hii ni mdomo ya hippopotamus, na hii ni kinembe. He? Usai date, unajiita 25 years old ama 20 years, na mwanaume mwenye anakudate anaingiza tu hivi, hatufinyi. Anapenya ni kama anaingia kwa swimming pool. Hatibu hadi kwa ndani. Kesho mteja wa nambari uliopiga hapatikani kwa sasa. Ih, mbona umeniwacha? Sijui nini, sijui. Unapiga simu mingi. Mwanaume akitaka kukutomba na kutumia mahindi, anakushika kama kuku.
Desperate, wacheni na sisi, wacheni kutuaddress. Mwanaume akitaka kulale na wewe, anakupea 500, kesho 200, kesho ngine 500. Uone kama anakupenda. Anakuweka kwa karibu ili akuonje. Kabla amekuonja, muitishe hiyo gari alikuwa anataka kukununulia. Kwanza unamnukia tu kitunguu. Mwanaume ni mzuri kama hajamwaga, wacha mwage. Wacha huyo burukenga mwage. Mkumbushe vitu zenye alikuwa anasema. Alafu hata akikutaka anakupiganga simu kila saa. Hi baby. Good morning. How is your night? Hello baby. Hello. Hello. Pea yeye kuuma. Guy, mbona leo hujanipigia simu? I was very busy. Guy, kwani ni busy? Busy. Juu asha kukutomba. Lakini kama bado, hadi unashinda huyu mtu anapiga simu mingi aje? Juu anataka kinembe. Wacha fyeke. Wacha fyeke, madam. Akikufyeka, hata kenye unataka hutawahi pata. Yes. Patia huyo mwanaume kitu kubwa yenye unataka. Mwambie what you want, big. Utaona anakuacha na anakublock. Wewe unaona 1000. I receive 1000. Thank you, thank you. Kesho ingine, I receive 500. Guy, mtu sijawahi meet, amenitumia thao. Anakurushia mahindi, anataka kukushika. Kesho ingine, hi, can we meet? We want to talk one, two, three. Madam, do you makeup? Pa, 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 pa. Wig, pa. Going to meet a stranger. Fika huko. Anakujazia meza, anajua kwenyu hakuna chakula. Anakuwekea kwanza nyama choma. Mwanamke mjinga mwenye hawezi jiaffordia kuchoma nyama hata ndani ya nyumba yake. Ameona nyama choma 1 kg. Wang'e koro more ring'o ma, wang'e dwa more ring'o ni dhako dwaro boka kaka osepitia magumu. Ha? Umeenda pale umepata hiyo nyama. Amechoma, ameweka nyama choma huko kilo 1. Ameweka na guarana kama nne. Na hii chakula ni kama umekaa bila kuona. Wacha nikwambie, huyu madam anataka kutoa siri zake hadi za kwao. Oh my goodness. Akishaswaga hizi pombe zake, anaanza sasa kuropoka. Hadi ninajua nakuanga na watoto tano, tuliachana na baba yao, ni asante kwa kunipenda. Mtu amekuita date. Wewe sasa anza kutaja hadi watoto 20 wenye ulizaa juu umeona nyama na guarana. Ushaanza kuropoka. Kwetu mimi ndio first born. Huku kwetu mimi ndio nafanya responsibility. Huyu mtu atakublock, si atakublock. Saa zingine nyenyekea ukienda date. Bia mbili inafanya you are talking too much na kumisbehave. Kuna watu wanapenda private. Amekupenda, umeenda date. Wewe umeshalewa. Mwanamke asharuka kwa kijana, unanyonya mdomo ya mtu hadi anashindwa, huyu ni malaya. Saa zingine hata kama wewe ni malaya, umepelekwa date na mtu ako sawa, wacha kujifanya wewe unajua kuchuma kushinda kila mtu kwa bar. Kuwa mpole, kenye amekuuliza ndio ujibu. Wewe ukishalewa tu, hadi makeup hujui iko wapi. Umesahau hata nywele yako inaanzanga kwa kisogo. Wigi yote ulishaangusha chini, pwangala. Huyu anashindwa, he? Kwani hata nywele ya huyu madam ilikuwa inaanza kwa kisogo? Saa zingine wacha kuongea mingi wakati umeenda date. Ongea kidogo. Kutaja watoto wako nane inasaidia huyu mtu na nini? So wewe umeleta shida ili akusaidie sana. Niko, unajua nini baby? Nilikuwa na date mtu akaniwacha na pregnant. Alafu mimi ndio responsible kwetu. Huyu mwanaume anakupima akili, utakula block madam. Imagine utabehave hivyo, aenda kufyeke na kesho kublock. Eh? You are talking too much in a relationship. Sasa mmebaki hapo mkiita watu ajuza, ajuza, ajuza. Wewe umezeeka. Unaita mtu mwenye anapeleka watoto wake shule ajuza. We are very proud of ourselves. Na hiyo kukuwa ajuza, kuna wewe hutafika umri yangu. Kuna wewe hautawaona hata watoto wako. Pengine hata utaenda kwa fridge kabla utufikie. So every year tuna celebrate ajuza wetu. Tunasema, "Thank you, Jehovah Shalom, for making me ajuza." Next year, God of another chance, thank you for making me ajuza. Because pia mimi nataka nikuwe ajuza, nione ma grandchildren ya watoto wangu.
Yes, I'm growing day by day. Kwani nilizaliwa nibaki Bravin? Tulizaliwa kunini kuzeeka. So kuzeeka, hata wewe mwenye unatusi watu wamezeeka. Kwani wewe ni permanent? So uzeeki. Lakini saa zingine butu sasa turudi nyuma comment section. Ukitusi mtu amezeeka, so wewe utabaki pale pale. So ulizaliwa ukiwa 1 year. Kesho wewe ni 1 year. Kesho wewe ni 1 year. Niwaulize tu, unatusi watu wamezeeka. Wewe uzeeki. So wewe mwenye unaandika watu wamezeeka, wewe hata matiti itaanguka. Kuna wakati tulikuwa na matiti imesimama hivi. Zikarudi zikakuwa slippers. Urembo ufade. Chochote uko nayo ina fade. Ndizi inakuwa ya kukulwa tena, ndizi inakuja. Nani huyo ananyamba? Yaani unakojoa hadi unasukuma mafi. Wacha ningi kunyamba mbele yangu. Opati Junior unakuanga nini? Moderator, Pati Junior muted as hell. Nani huyo ananyamba? Kazi ni kuswaka sukuma na maragwe na omena, unaswaka kila kitu, midterm imefika. Sasa mmebaki ni kuninyambia tu twiu, twiu, twiu. Eh? Midterm imefika. Michele, maragwe, omena, kila kitu itapatikana unaswaka ni kama unaenda gani? Unabaki ukinyamba nyamba. Yes. Comment section. Nilikuwa tunataka mcheke kidogo. Pati Junior ni kama kwa Pat mambo. Pat kumbe unakuanga moderator wangu. Good boy. Good boy. Thank you. So wenye mnaangalia maisha yangu, oh sawa Pat, thank you. Thank you my love. Wenye wanaangalia maisha yangu like soap opera, people, I'm very very sorry. Nobody knows me. Noela. Nobody knows me. So nimewajibu. Collins, nimewajibu. Oe, Nyakwar, umeolewa? Nyakwar, umeficha bwana? Lina, nimeficha bwana. Nawajibu because nataka kuenda. Sidi na warespond. Nyakwar ameolewa ameficha bwana? Yes, nimeficha bwana. Nyakwar uko na watoto 10? Yes, niko na 10. Nyakwar wewe ni caretaker? Yeah, mimi ni caretaker. Nyakwar gari yako imeoza? Yeah, imeoza. So nishawajibu hizo nne. Endeni muanalyze kitu kingine sasa. Hapo kwa kuficha bwana. Yeah, nimeficha bwana chini ya kitanda. Uko na watoto 10 hadi umeficha wengine? Yeah, nimeficha watoto. Nyakwar wewe ni caretaker? Yeah, caretaker. Nyakwar uko na gari imeoza? Yeah, niko nayo. So, nimewacha na hizo. So nimesha respond na yeah. So endeni tena muanalyze watoto na mamangu na kila kitu. Nishawaambia nimeficha bwana. Yeah, chini ya kitanda. Na hela ni nini? Unagoroka. Si ndio kamimi? Kamimi si niko correct? Si hivyo ndo nataka kujua kama nimeficha bwana. Nimeficha bwana.
Hapana, ingekuwa surely. Si mimi nimekuja hapa tu kusema yes na confirm tu yes.
Noela, lakini Noela siku hizi unakuwa mrembo.
Mimi nakuanga mrembo, kwani mimi sikuangi mrembo? What you talking about? Unasema nini?
Unazidi kukua msupu.
Kama si ulitupatia tips, sinafuata hizo tips.
Ha?
Lakini Nyakwar, siambie watu wako watufollow.
Mienendo na sinafuata hizo vitu unatuambia. Sasa si ndo maana ama?
Mbona Noela una shake shake? Ha?
Na shake shake wapi?
Oh, sasa ushake, ulikuwa una shake.
No, nimesema kama zile vitu unatuambianga ndo nimekuwa nikifuata, so si lazima nikuwe mrembo.
Oh, Ati wapatie kila wanataka. Babe. Hivyo ndo nataka kuwapea.
Ati toa filters. Oi, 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 Mungu wangu. Okay, you know what? Nyakwar zinatolewa wapi? Yeah.
Si ndio ametoa uko su tu pretty hata bila filters, Noela, imagine.
Mimi sina, have nothing to lose, so yes.
You are very beautiful. Very.
That's okay, I'm good.
Na mbona comment section wanakucontrol? Wewe rudisha filters.
Simu ni yako, wewe weka filter.
Nikwambie, Mtu ile siku umepatana na kazi, unapatana na kazi, unapatana na kazi.
Iko sawa.
We, God, it's okay. Anyway, it's fine. Nirudishe filters. Alafu baadaye ndio mimi huo, hey, you know, let me not say that.
Yarudisha tu filters ni yako. Nyakwar toa filters ndio babako aniache. So Nyakwar atoe filters ndio babako aniwache. Sitoi. Babako alinipenda na hii filters. So nataka niteseke na watoto. Babako aniwache. Hey. Acha kwanza nijirudishe big screen. Ndio uone Ndio uone sitoi.
Eh, waambie. Waambie.
So nitoe filters ndio babako aniwache. Sitoi. Budako alinipenda na hii filters. Sitoi. Kuju ni suit. Unanikomanda aje kwa simu yangu? Nyakwar nisaidie na stock ya 1K. Siku ile bwanangu atatoka kwa chupa nitamwambia mimi na yeye tukusaidie kuchanga. Kwa sasa bado nimeweka bwana chini ya kitanda, nimeficha. Nikitoa huo mwanaume tutakusupport. Sawa. Challenge. Challenge ni gani? Nyakwar ni mzungu sana. Sana sana sana. Sumawe niona twende church Nyakwar. Nitaenda, tunaendanga around 10. Umemute mama.
Mimi nakusikiza, mimi sina shida.
Enda church. Join nitaenda Nyakwar. Thank you Chogi.
Waambie, tutaenda tu, haina shida.
Nyakwar unakaa Mwarabu. Ni kupaka tu petroli kidogo na jik nika bleach.
Tunaweza piga shot, hata ka shot kamoja jamani. Ah.
Ulikataa kunifanyia hivyo. Mambo poa sana.
Nilikataa fanya nini? Si niliku Nyakwar, si niliku nini?
Ile siku li hukufanya, huku suli hukufanya.
Nyakwar ni
I swear huku nitumia sikupata hata Ingine ile ya kwanza, hii ingine huku hebu nitumia hapo hata 5,000.
Uongo, Nyakwar hapana. Kwani nafaa kutuma mara ngapi? Mara tatu, mara nne?
Ulikunywa wewe ukasahau. Salimia Pat Junior.
Okay, Pat Junior ni nani? Okay, hi Pat Junior, hata sijui nasalimia nani.
Hata wewe unaomba.
Hi Pat.
Mi ni devil worshipper. Sio mbangi. Mi niko kwa Illuminati.
Demu.
Pat Junior ni nani? Nafaa kusalimia nani?
Ako juu yako.
Wewe Nyakwar ukuwagi serious.
Sasa si ameniuliza kama mimi naenda kanisa. Mimi naenda
Huyu ana sound kama nani? Ana sound kama ako karibu kunicharaza. Aitwa nani? What's her name?
Comment section ni nyinyi nangoja kuwajibu.
Ah, wacha nisi describe itakuwa mbaya.
Nangoja comment Uko na bwana? Juu unasikianga sina watoto, so mimi ninatambuanga ni kuku. So kuku ndio ilinidenya ikanipatia watoto wazuri. Au
Nyakwar, si tulikuwa tunapiga shot. We.
Nyakwar, nani alikwambia ulitobago na kuku?
Naona tupige shot.
Hebu tupige shot kabla uongee.
Pia ananiuliza niko na bwana nikaa mimi natombonga na kuku. Ndio hii.
Na lion, lion, lioness ama lion, lion. We.
Ndio hii pombe yangu na hela tupige shot.
Unaweza kukuwa na bwana usimuoneshe, vinawezekana.
Nimepiga yangu. Piga piga, nimepiga yangu. We wewe.
Nitaonyesha tu bwana kwa TikTok kama ameninunulia Prado. Mimi nichukue broko man nilete kwa kamera. Hata kama niko na yeye. Nimebeba tu mbele ya watu. Ati nilete shida zangu. Nimebeba broko man ati meet my man. Mtu naona imesemekana ni move. Mepoa oni.
Mimi Nyakwar namuona yuko na roho safi. Sijui kwa nini watu wanapenda kumtukana jamani.
Ngoja. Mi watu wanitukanangi. Watu wanapendanga mimi nikiongea, wanapenda mimi nikirespond. So si ati wana nini wanajuanga mimi najua kurespond. So mi hata wakinichukia hakuna mtu mwenye ninalala kwa nyumba yake. Nyakwar, uko na mafurumbanya. Mi si Mluya. Ingine.
Wakuache tu.
Good morning, good morning. Good morning.
Sasa hivi kwani ni saa ngapi?
Comment section nangoja swali zenyu. Nini ndio nawangoja. Nimeweka. Hapa Kenya hapa Kenya ni saa.
Jamani, acheni kumtukana Nyakware, ni mtu mzuri.
Blue Eyes, we tulia, tulia. Tulia ni kuandalia hawa watu. Comment section.
Lakini sijawahi kukuwa na shida na Nyakwar. Sijawahi.
Wewe ni caretaker kwanza kwa ploti ya babako, ndo kwa maana mamako alifukuzwa. Mimi ndo nimebaki naosha hiyo ploti. Mimi ni caretaker. Nilifanya caretaker hadi mamako akawachwa. Ni mimi ndo na rule plot. Haya, another question. Another question. Nini wewe?
Nasema ulizeni maswali.
Hai, nini wewe? Hai toto wetu. Unaulizwa, haya ngoja. Nataka kusoma zote. Unaulizia saa kwani umetoka Ethiopia? Ako majuu, ako US. Ako US. Ako US. Wewe hata uko na cheti ya kupanda ndege hata ya kupeleka Kisumu. Uko nayo? Ama kazi ni kupanda tu Bukenya na unatu address. Thank you for the money gun of blue. Mnapiga nduru ndio nishapewa money gun. Wewe unanitukana. Mimi nishapewa money gun. Amekuja tu amenipea. Umeona hata amenitukana. Yeye ameingia amenipea money gun na anaenda tu hivyo. Amenipea tu money gun na ameenda. Wewe unabweka kupeleka msanii kwa kila platform na unatoka bure. Imagine. Hata afadhali mimi Nyakwar hata naweza kukuhurumia nikupatie hata 500. Kuna watu kwa hii hapa hata live zao hata huwezi saidia hata kiwete akikufa. Hawezi hata kusaidia hata mtu na 10. So that's why I have few friends of me. Kuna wenye wananiwatch hapa watawaambia mimi ni nani. Hata hawezi nitukana na ni level 0. Huwezi pata wakinitusi. Hata siku moja utapata.
Hata hapa nikiwaambia na wataka niwapatie pesa ya nani ya Black Face asubuhi, wanaweza kubali kweli hao?
Utawahi. Asubuhi hawataki, hao watu wanatakanga tit for tat. Kama ni sahi tuma pesa wapewe. Wako na njaa kweli kweli. Wa promise. Hiyo watasema tu.
Sasa kwa nini wanakutukana? Sasa kwa nini wanakutukana?
Wacha nikwambie, we uelewi Blue Eyes.
Wakuache.
Comment section si ni mimi natukana na mbona mimi ni umi?
Naumia lakini una roho safi.
Mbona we una umewacha mimi ndio nitukane mimi ni feel. We kaa tu hapo kwa guest.
Ajili Nyakwar, mimi nakupenda. Mimi nakupenda. Na roho safi, una roho safi. You understand? Sijawahi kukuwa na tatizo na wewe, hujawahi kunitukana hata siku moja. Mali safi ule alinitukana, alinichamba vibaya, hata nilikuwa namsaidia ule.
Na kwa Geoffrey ni mwizi. Kila mtu ni mwizi kwa hii app. Mwenye anataka kuiba aibe tu. Utafanya nini? Geoffrey aibe tu. Kila mtu ni mwizi kwa hii app.
Lakini Geoffrey sasa akipewa pesa kule.
Geoffrey ni mwizi, ana admit ameiba. Oba yake iko wapi? Na amekubali alishakula. Geoffrey ni mwizi yenye atasema Nyakwar mimi niliiba nikakula. So Geoffrey ameiba, shida ni gani? Kila mtu ni mwizi kwa hii hapo, watu waibe, waibe kabisa. Mimi nataka tucheze game. Unataka kucheza game? Usifungue tu hata live yako sasa hivi ufanye tu tap tap. Fungua tu hivi. Utachukua hata murabu. Ucheze tu, mtu atakuja na kusupport tu. Sawa? Yeah. Mwingine na wangoja mwingine. Simuandike. Simuandike. Simuandike na wangojea. Wewe ni caretaker. Wewe ni caretaker, hizo zote msandika. Are you single? Huyu mwenye nimeficha kwa bedroom kwani ni mgani? I'm not single. Niko na mtu kwa bedroom. Nyakwar hujalala. Mtu analalanga kama ameshiba. Mi niko na njaa siwezi.
Amchokagi.
Mtu mwenye akona ameshiba ndiye amelala. Sasa wale wenye wako na shida ya kutafuta pesa ndio wako macho. Mwambie watume love emoji. Hiyo ilikuwa ya Noela, nimefanya hii. Sijali. Ulizeni tena swali, toa filters ndio babako aniwache. Ulinibaia simu. Wewe ndio umenipatia nini filters niweke. Leave me alone. Leave me alone.
Jamani, mumwache Nyakwar please.
Nini wewe? Hi my love. Thank you for the money gun. Wewe Blue Eyes ukikaa hapo utacheka hadi kesho. Hawa ni mimi ndio najuanga kudeal na hawa.
Aluwi. Mondo imiya ang'o? Aseluwi. Nauza mafuta ya dark spots. Enda pea punda ipake kwa mgongo. Punda ndiko na dark spot mingi. Mimi natumia sabuni. This is the only thing I'm using to wash my body. Ni sabuni naoga nayo ndio hii. Thank you.
Jamani, mumwache.
Mwingine Blue Eyes. Mute. Tuweka hapo watu wa kufollow. Ukicheka sana itakuwa tamu. Haya. Ngoja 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 ngoja. Wacha nianze na huyu hapa.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.